Oh yes, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025 ndio mara ya mwisho kumuona msanii kutoka Tanzania anayemiliki record label ya WCB Wasafi Classic, anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, kuachia ngoma yake ambayo aliipa jina la Sasampa. Huko ndani kuna wana kadhaa ambao walishirikishwa, kulikuwa na Focalistic kutoka South Africa, kulikuwa na Siras ya Africa, kulikuwa na Ankuli, kulikuwa na X Dupi, umeelewa vizuri. Official music video ndio ilitoka hii hapo, ilikuwa ni Oktoba 17, 2025. Umeelewa vizuri. Na mpaka sasa hivi ngoma ya Sasampa pale YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 8. Nazungumza mpaka hivi ina watazamaji milioni 8,537,336 kwenye official YouTube channel ya Diamond Platnumz ambayo ni verified kabisa, yenye zaidi ya subscribers milioni 11. Issue iko hivi: baada ya huo muda mrefu na baada ya kimya kirefu cha Diamond Platnumz kuachia ngoma yake this time around, pia kupitia Insta yake, e bana, ni kuna namna kama anaweka tiza fulani hivi ya kuja na jambo jipya, kwa sababu siku ya leo kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kushare akiwa photoshoot na maelekezo fulani hivi, nguo kama ambavyo unazitazama ni namna ambavyo mara nyingi huwa tunamshuhudia Diamond kama kuna jambo lake jipya huwa anaanza na mbwembwe kibao sana, kwa sababu hapa katikati kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kuhusiana na Diamond Platnumz na nini, so nadhani anakuja na jambo jipya. Of course mwaka 2025 mpaka unakamilika, tumeshuhudia mawe mengi sana ya Diamond Platnumz. Kuna msumari, kuna nani, kuna nini, kuna ngoma ya kibao sana ambazo Diamond alizitoa mwaka 2025 ambazo zote karibu asilimia 75 ilikuwa ni pure bongo flavor kabisa. Sasa kama kawaida huwa tunaelewa kuna miaka fulani hivi Diamond aliamua kutulia, na baadaye alipokuja kuulizwa kwa nini ameamua kutulia kimuziki, akasema yeye alikuwa anadili kwanza na biashara, na baada ya kurudi pale akaja na EP yake ile First of All, na akatikisa vibaya sana, ngoma zake zote zikaenda viral ile mbaya, umeelewa vizuri. Sasa kwa hiki kipindi ambacho almost karibu zaidi ya miezi miwili mitatu amekaa kimya, ni jambo gani jipya ambalo Diamond Platnumz anakuja nalo? Sisi tuendelee kustick around kwa ajili ya kusikilizia, lakini naamini Diamond always huwa akikaa akitulia kuna vitu vipi ambavyo anakuja navyo. Wewe pia ambao unanitazama hapa unaweza ukaguess ni jambo gani ambalo Diamond anakuja nalo, niachie hapo chini kwenye comment section, si ndio? Kama kawaida. So baada ya kutazamia hivyo, nadhani tuendelee kusikilizia tuone nini ambacho kita happen kutoka kwa huyu hapa D Simba mwenyewe kabisa, Diamond Platnumz. You already know, hii hapa ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni Msafu mvuvi wa burudani. Endelea kustick na Mnazi TV pale TikTok, endelea kustick na Mnazi underscore TV pale Instagram, to follow pia kwa ajili ya kupata update nyinginezo nyingi ambazo zinaendelea kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. You already know, I'm out.